Hello. Hi ladies and gentlemen. Leo nimekuja tu kushukuru, ni ule wenu Vanilla. Nikijibu maswali mbili tatu nimekuwa nikiulizwa na watu and I thank God for that. Na before tuendelee, nipe tu subscriber, ni subscribe. Hiyo kitu ni ngumu. Subscribe, share na ucomment na usininyime hiyo like. Tena kitu ya pili, leo nataka kuongelelea kitu very sensitive na ni kitu yenyewe hata wengine watasikia kwa masikio yao waanze kusema kunikodem, but I don't care, but I'm here to talk. Nataka mimi nilisema nataka tuongee. Kujeni tuongee. Hata Biblia inasema kujeni tusemezane. Ndio tusipoongea hatutajua. Naweza kuwa leo najua kidogo, kuna mwingine anajua mingi, kuna mwingine hivyo, inaendanga hivyo. So nimesema leo acha nikuje tuongee, na inajua hii kitu wengine watanirushia mawe, but kama wewe unajua unarushanga mawe, before urushe mawe, sikiza video yote alafu ndio ukuje uniulize swali. Ama ukirusha mawe yako ujue unarushia wapi. Aya, leo nataka tu kujibu. Kuna swali nilikuwa niliulizangwa, kuna mtu aliniulizanga hii swali. Na leo nimesema, na wenye wako na hiyo maswali, wenye unauliza kama ni vibaya ama ni mzuri, leo tunajibu swali. Leo ni siku ya kujibu maswali. Tu hata kama tutaongezea kidogo, leo ni siku ya kujibu maswali. Niko na maswali kibao. Maswali ni mingi sana sana tena sana. Maswali ni mingi na ninashukuru kwa hiyo maswali yenu. Juu niko hapa tufundishane. Ndio hata kuna mwenye anaenda kuongea, yani nikifanya video, unaona ananipigia simu, ananiuliza, ananiambia Vanilla, unaweza ongelea hii kitu? Hiyo kitu maybe ameona na bibi yake ama ameona na bwanake. So I say thank you. Leo ni siku ya maswali. Na before tuendelee na maswali yetu leo, kuna swali moja nilikuwa nimeulizangwa. Aya, poleni, nilikuwa nataka kuangalia hizo comments zenu ndio niweze kujibu hizo maswali siku ya leo. Na before tuendelee, kuna mtu alikuwa aliniulizanga swali. Okay, before nijibu swali hata moja, nataka muangalie hizi vidole zangu. Hizi vidole zangu hazitoshani. Na the same same ndivyo watu hawatoshani. Ukuwe mwanamke, ukuwe mwanaume, hatutoshani. Lakini leo wacha niongelee about wanaume kidogo before nijibu maswali. Kitu cha kwanza, ukiangalia hii kidole na uangalie hii kidole haitoshani. Hiyo ndio the fact. Kuna time yenye nilifanyanga video nikasema this is a really story. Wengine walianza, wengine kuna mwenye aliniuliza ni story, ni ka story umetafuta ama ni ukweli, but leo acha niwajibu the truth. Ilikuwa the really story. The really story. Nikasema mimi nilikuanga na boyfriend. Na tukakuwa boyfriend akakuja akaniambia tulikuwa tunaongea, tuna meet kwa hoteli, tuna meet yani mahali public. But one day akaniambia nienda nikatembee kwake. Kama unajua ukikaa na mtu mkisoeana, hata nakwambia nitembelee kwangu, huwezi kuwa na ile uoga. Juu ni mtu mmekaa na yeye, at least mnamjua vizuri. Na wakati nilipoenda pale, ile mambo tu najua ya mapenzi. Nasemanga mapenzi hainanga dawa. Dawa ya mapenzi tu ni sex. Tukubaliane hapo. Ukipenda mtu kabisa kabisa, dawa yake inakuanga nini? Eh? Hata kuna mwimbaji alisema dawa ya mapenzi ni kukalishana. Ndio ukiamka unapata huyu mwenye ako kando yako unampenda na yeye anakupenda, unamuona kando yako. Lakini ukikuwa mbali mapenzi umiza saa zingine. Sasa mimi huyo jamaa akaniambia niende nikamtembelee. Alikuwa very jamaa, alikuwa very caring. Alikuwa mzuri. Mimi siwezi sema alikuwa mbaya. Alikuwa yani alikuwa romantic, alikuwa mzuri sana. Na wakati nilipoenda pale, tukakuwa sasa mapenzi ikakuwa juu kabisa. Kitu moja mimi nasemanga, mimi nikipenda mtu nampendanga na roho moja. Na sinanga roho mbili, na kuanga tu na moja, na kupatianga hiyo roho yangu yote hivyo. Na kuna kitu mimi siwezi kufanyia. Kama mimi nikipenda mtu, napendaga mtu na roho moja. Na sijuangi kupenda watu mara mbili, watu wawili pamoja. Napendanga moja, akinikosea nachukua roho yangu naenda nayo, napatia mwingine. So jamaa, mimi nilikuwa nimempea roho yangu yote. Hata mwili yangu nilikuwa nimejiachilia kwake juu nilikuwa nampenda. If you love somebody, kama wewe ni mwanamke ama ni mwanaume, lazima ujitolee kwa huyo mtu. Chochote unaweza mfanyia. So ilikuwa hivyo. So mimi Nikaenda pale tukaanza sasa ile romantic, yani ananifanyia romantic yake yote tunafanyiana. Lakini sasa nikasikia mwili kabisa kabisa imefika sasa mahali. Yani amenipandisha, amenipandisha, nimesikia hapana. Sasa nimemwambia hapana, sasa enough is enough. Sasa nataka ufanye kazi, nataka ulime shamba. Lakini makosa ni kukua, kama vile nimesema vidole hazitoshani, mwili yake ilikuwa ndogo. Na nikisema hivyo, sisemi ati ndio ni nini nimtoe nguo ama nini. Hapana, juu unajua kuna watu wananisikizanga, wanajua, kila mtu anajuanga vile anakuanga. Lakini kama nilikuwa nimepata hii knowledge yenye niko nayo saa hii, huyo mwanaume singemwacha. Lakini juu mimi nilikuwa nasema, oh, mimi nataka kitu kubwa. Lakini nasahau hii kitu kubwa, hata unaona, wacha nipeane for example, na hawa watu wanabebanga, kuna kamsinga kadogo, kuna msinga kubwa, na zote hakuna msinga haiwezi ikaua. Ikitoa nini tu hivi inaua. So mimi nilikuwa nasema nataka kitu nini? Kitu kubwa. Nataka vitu kubwa. Na hata hiyo, okay, hiyo hata hiyo hata saa hii si ati hiyo kitu ishainitoka kwa mind yangu. Hata naambianga Mungu, ukinipatia hata nyumba, mimi nipatie vitu kubwa kubwa. So juu ile yani vile mimi nakuanga. So alafu mimi nilienda nikapata ka kitu ni kadogo. And I'm sorry kusema hivyo. Lakini huyu mwanaume alikuwa very caring. Caring kabisa. Lakini juu nilikuwa nataka kusikia kitu inagonga hii side na inagonga hii side. Unajua niliwaambia kuma ya mwanamke inakuanga hivi. Hii side ni ukuta na hii side nyingine ni ukuta. Sikika ikiitwa ukuta ya Jerusalem. Ya Jerusalem. Inakuanga, yani inakuanga hivi. Hii like hapa inakuanga hivi. Hii ni ukuta na hii ni ukuta. Lakini hapa katikati ni highway. Sasa nilikuanga nataka ati yule mtu nitasikia sasa kama akiingia hapo, hii side inagusa hii ukuta na hii ukuta ingine. Lakini nikasahau huyu mwanaume ni very caring. Huyu mwanamke ni very romantic. Imagine mwanaume anakufanyia yani kitu unasikia yani mpaka mwili yako inasikia yani umeama kwa hii dunia. Makosa ilikuwa moja, and I'm sorry kusema hivyo, na niliomba msamaha hata juzi tu tulikuwa tunaongea na yeye akaniambia nilipata familia na nikashukuru Mungu ndio alipata familia, ndio mwanaume nilimhati sana. Sasa wakati tulienda pale kuenda kulala, ai nikaona kitu. Unajua hakuwa ametoa zote, hakuwa amefua zote, alikuwa tu amefua juu. Lakini chini hata yeye mwenyewe alikuwa anaogopa nisione nikatae. Lakini wakati alipoenda pale kuingiza, ai nikasikia, ni kama sisikii anything. Juu kalikuwa kadogo, sisemi najua okay, and I'm sorry kusema hivyo, lakini wacha niongee hii kitu. Juu kama uko hapo ukienda kupatana na hiyo kitu kama hiyo, usiwache mtu wako juu kuwa na kona kitu ndogo. Sasa wakati nilimwambia hebu kidogo. Sasa unajua vile uki nini hiyo akili ikitoka ile nini pahali ulikuwa ukitoka kurudi na kwa ngumu. Nikamwambia hebu kidogo. Nikamwambia nataka kuona ni nini hiyo uko nayo. Wakati nienda kuona hivi, nikaona ka kitu kadogo. Nikamwambia hapana, mimi mtu kama wewe simtaki. Nikamwambia ndio the guy pole. And I'm sorry kusema hivyo. Na kama uko hapo sasa unajua sio vizuri kuacha mtu akona kitu ndogo. Kuna ile nini anaweza fanya hata yeye mwenyewe juu ni very romantic. Angenifanya ni feel. Ningefeel kama niko na mwanaume. Lakini mimi je ule ujinga yangu, hata niseme ujinga na utoto, nilimwachanisha. But I thank God because alipata familia na mimi nilipata familia. So ilikuwa ni utoto na sikuwa na hii knowledge. So leo acha nijibu swali ya kwanza. Kuna mtu aliniuliza swali. Akaniuliza Fanila. Fanila. Huyu ni mwanaume, aliniuliza swali. Akaniuliza Fanila, ni vizuri kunyonya mwanamke? Aliniuliza Fanila, ni vizuri mwanamume kunyonya mwanamke? So mimi nikifikiria kunyonya, kunyonya ni kwa aina mingi. Kuna vitu mingi sana mwanaume anaweza nyonya mwanamke. Kitu ya kwanza, tunakuanga na mdomo.
Unaweza nyonya mwanamke mdomo. Kitu ya pili, kuna hii matiti. Mwanaume ananyonya matiti. Lakini sasa sijui alikuwa anamaanisha nini kwa hii comment yake. But mimi sasa nikakuja hapo nikamwambia, hebu nidharaulie ni kunyonya kwa aina gani. Akaniuliza, oh pole, si kuandika ni nini specific, ni nini kama ni vizuri kunyonya. Akaniuliza kama ni vizuri kunyonya mwanamke kuma yake. Ake, nataka kujibu. Najua watu wengi wanaweza kuwa na hizi maswali kama ni vizuri mwanaume kunyonya mwanamke sehemu yake ya asili, ama niite kuma yake ama maragwe. Juu inakuwa kanakuanga kama maragwe. Mwanaume ni vizuri kunyonya mwanamke maragwe yake? Hiyo ni swali niliulizwa. Najua unaweza kuwa hapo ulize sasa huyu anaongelelea nini? Ama mwingine anasema, oh, mimi siwezi kubali kunyonywa na mwanaume, mimi siwezi kubali kunyonya mwanamke. Lakini nini jibu yangu ni moja, na wewe ufanye utafiti. It is good kunyonya vizuri sana sana. Okay, sasa kuna mwanaume, mimi nimepatana na wanaume wakisema mimi mwanamke siwezi munyonya, hata matiti yake siwezi munyonya, hata mdomo yake siwezi munyonya. Sasa leo nataka kuambia sababu ni nini kama mwanaume wako anasemanga hawezi fanya hizo vitu, hawezi nyonya kuma yako, hawezi nyonya matiti yako, na hawezi mpaka kunyonya ulimi yako ama mdomo yako. Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini wamama? Fungueni masikio sasa msikie. Kama wewe ni mama, unajua mpaka mdomo yako inanukanga, inanukanga. Okay, kuna wamama, kuna watu wananukanga midomo. Hakuna vile mwanaume atakuja kuchukua mdomo yako ati akunyonye ndio inanuka vibaya. Hiyo tuelewane, hiyo ni kitu ya kwanza. Nimesema nijibu hii swali na alafu niwaambie sababu ni nini. Kitu ya pili, kama wewe ni mwanamke uko hapo unanisikiza, unajua hata ukienda yani ndio mwanamke mwanaume anasemanga mimi hata kunusia hivi mpaka hiyo tako yako hawezi nusia. Sababu ni nini? Kitu moja nataka kuambia. Wakati umeenda choo, kuna kitu moja tunatumianga sana sana na inatumiwa na kila mtu, ni tissue. Umeenda umepupu. Hata sina hiyo ni nini ningewaonyesha. Ningekuonyesha vile. Hivi sasa tuseme umenini hapa, lakini next time nitawaonyesha hiyo kitu. Tufanye hiyo nini ndio mjue hakunanga hata wakati umeenda kupupu, alafu nakuja unachukua tissue unajipanguza nayo, ukwange kama umeng'ara. Umekuja yani unataka mwanaume wako afeel mpaka achukue nini hivi, nini ama nusie hiyo nini yako hivi. Juu kuna mwanaume aliniambianga mimi bibi yangu hata tukienda kulala na yeye nasikianga ni kama ni choo nalala nayo karibu. Unajua ni kwa nini? Wakati umeenda choo, uko kwa nyumba na unataka kulala na mwanaume wako, hebu jaribu juu chini, at least umechukua hata kama ni kakitambaa, jipanguze. Hata kama umetumia tishu ni sawa, umetumia tishu, lakini chukua nini, jipanguze na tumaji. Umesusu, wacha kutumia tishu. Ndio kuna wanawake mbimba ndio wananishangashanga. Sana sana wanatumia mpaka tishu wakati wamekonjoa. Na alafu wanaenda kulala na bwana zao. Unataka kuniambia hiyo nini, hiyo kama unajua kuna kale kama susu kana kingi. Alafu kuna zile particle za nini za tissue zina kingi. Lakini wewe unawezapanguza tu na unaona kama uko msafi na umeenda kulala na bwana yako. Utakuwa na kahela kanatoka. Unataka kuniambia huyo mwanaume kabisa kabisa atakubali? Lakini kuwa yani uko msafi kabisa, hata ukienda kwa choo unajua unataka kwenda kulala na bwana yako, umejipanguza vizuri na tumaji, umejipanguza vizuri. Ukifika pale mpaka mwanaume, unajua wanaume kitu moja, na kama wewe ni mwanaume sema useme comment hapo, wananusianga kwanza wasikie harufu yenye inatoka hapo. Hebu niambie hiyo kaharufu kenye kanatoka hapo ni ka fresh. Ah, hata kunyonya atalamba vizuri sana kama nakupenda. Lakini kama wewe mwenyewe unanuka vile unataka, nani ataenda kuingiza mdomo yake mahali pananuka? For example, hapa niko na chakula mara mbili, Chakula moja ni fresh, inavutia, yani kuna harufu tamu. Na kuna chakula ingine hapa imeharibika na inanuka. Ukiambia uchuzi utachuzi gani? Kuambia ukule utachuzi gani? The same same na wanaume wanakuanga hivyo. So kama wewe uko hapo na unaulizanga mbona bibi mimi bwanangu hata kunyonya nini matiti yangu haisi nyonya. Ndijue ile uchafu kanatokanga ile kiharufu. Ile hata uogi unataka tu okay, sisemi unasema hivyo wanawake juu ni sisi tunakuanga nani. Unajua kama hata kama mwanaume ni mchafu, kuwa at least jaribu we mwanamke kukuwa msafi kidogo. So hiyo ndio swali ya kwanza na ni I hope nimejibu. Ni vizuri sana sana tena sana. Na kama wewe uko hapo, tuseme for example, ndio nimesema hii story ya kwanza ya kusema vitu asitoshani. Mwanaume kama unajua nini kabolo yako ni kadogo, utafanya nini ndio bibi yako afeel? Nikirudi nyuma kidogo na ile utafiti nimefanya, kuna watu wanaitangwa lesbian. Hata lesbian akikuja hapa, yeye anasemanga yeye haezi taka mwanaume karibu na yeye. Mwanamke na mwanamke wenye wanaoana na wanakaa maisha matamu na wanakaa vizuri, na sisemi ni vizuri juu wanakaa maisha ya hapa duniani ni mzuri. Lakini tukirudi kwa Biblia, hiyo ni nini? Hiyo sio vizuri. Juu ukikumbuka Sodom na Gomora walichomwa juu ya nini? Ya hiyo tabia. Okay, ninataka kusema hivyo na kupeana hii for example na nini? Hakuna vile juu wewe mwanaume unasemanga huwezi nyonya bibi yako, na wewe mwanamke unasema huwezi nyonya na bwana yako. Hiyo kitu iko, hiyo imekubalika juu ni bwana yako na unampenda. Sikatai hapo. Lakini wewe mwanamke, wewe mwanaume uko na kitu kidogo. Nimesema hivyo for example, nimesema na lesbian. Lesbian hawananga bolo. Wanatumianga nini? Juu mimi okay, mimi nishakaa na wao juu ni watu si wanyama. Hata kama wanafanya hizo tabia, mimi nishakaa na wao. Hata kuna mwingine nilikuwa namuuliza, mna feeling aje? Huyu mwanamke na mwanamke hamna mbora. Utafeel aje kama wewe ni mwanamke? Utafeel aje kama uko na mtu? Akaniambia kuna ile technology wanatumianga na watumia hizi vitu za mashine sijui za kitu moja mimi najuanga hawa watu nishakaa na wao wananiambianga wanatumianga sana sana vidole na mdomo. Unaona mdomo na ulimi? Hiyo ndio vitu wanatumianga na wanafeel kabisa kabisa yani wanaamsha ile nini, ile organs zinaamka. Kama wewe ni mwanaume uko hapo na unapenda bibi yako, unaona kabisa kabisa kamnini yako ni kadogo. Na wewe mwanamke ukienda kufanya hivyo hata hapana, hiyo ni mbaya, au tabia. Hakunanga tabia mbaya. Na kama ni tabia mbaya hata kuzaliwa tungezaliwa. Wacha niwajibu hiyo swali sasa. Kama wewe unajua unasemanga hiyo ni tabia mbaya, kama ni tabia mbaya ungezaliwa. Juu mama yangu na baba yangu kuna kile kitu walifanya hiyo tabia mbaya, mnasemanga ni tabia. Hiyo sio tabia mbaya, hiyo ni tabia mzuri. Kama umefikisha ile njia ya kufanya hivyo na kama uko kwa marriage, sio tabia mbaya. Lakini wakati umeenda ati mwanaume anakuambia nataka kunywa, ati hapana, hiyo ni tabia mbaya, usijui nini. Let me tell you, hakuna tabia mbaya hapo. Na ndio unaona wanaume wengine wanatoka kwa mabwana, kama mwanaume anataka kunywa bibi anakataa, anaenda pale nje, anapatana na mtu mwingine, anakubali. Wewe unawekwa hapo. Ama wewe unakataa kufanyia bibi nini vizuri, akitoka nje aende apate mwingine, anafanywa vile unakataa. Bila ameenda. Tunabaki hapo tukilia, ama single mother, ama single father. So listen to me guys. So ndio nilikuwa nasema sio vibaya. Na kama wewe mwanaume uko na kitu kadogo, jaribu kufilisha bibi yako. Kama huyo mtu by the way, ni mimi ni vile sikuwa na hiyo mentality, hiyo nini kitu. Ningekaa na huyo mwana, lakini hakukuwa wangu. Sorry for that. Hakukuwa wangu. Unaweza kuwa uko msana uko hapo una date mtu, hujaienda kulala naye, hata hujui sehemu yake asili inatoshana aje. Usiwahi hata mtu jue ni mdogo. Na kama wewe ni mwanaume, jaribingi, yani mjaribu kukaa na wanawake zenu, at least wana feel wao ni wanawake. Mwanamke niliwaambia ni kama katoto. Ukiona vile unakuja unaangalia katoto kako, unakaambia maneno matamu, aka katoto kanacheka. Tunakuanga hivyo. So, na kama we ni mwanaume mwanamke uko hapo, ukipendwa, jaribu kupendeka. Mwanaume akikupenda, jaribu kupendeka. Wacha kusema sijui nini.
Unajua sisi wanawake ndio tunafukuzanga mabwana kwa maboma. Ama ni sisi tuna, hata Biblia inatuambia mwanamke mwerevu hujenga boma yake na mikono mingapi? Miwili. Na ule mjinga upomoa nyumba yake. Kwa nini Biblia haikuandikwa mwanaume? Unajua kuna kitu moja nasemanga. Okay, mimi hiyo mambo yote naongeanga, nakuanga nimesoma Biblia. Naitoanga kwa Biblia, si mambo ya kichwa yangu, hapana, nakuanga nimeitoa kwa Biblia. Biblia inatuambianga wakati Mungu aliumba Adam na Hawa, akaona mwanaume amekuwa mbwe, yani amemuumbia kila kitu, amemweka mpaka kwa shamba yenye iko na achoki, lakini akaona anamboeka, akamuumbia mwanamke akuwe msaidizi wake. Imagine Mungu amekuumbia hizo vitu zote, lakini wewe huoni. Unaona mwanamke tuwezi mfanyia kitu. Na unajua sisi hatukuumbwa. Kitu moja, wanawake hatukuumbwa. Mwanaume ndiye aliumbwa. Tulitolewa kwa mbavu ya mwanaume. Imagine God alitoa tu mwanamke, mwanaume kama mimi ni sehemu ya mwanaume wangu. Ndiye alisema wacha, alimweka usingizi akamuumbia mwanamke msaidizi wake. So sisi hatukuumbwa. Sisi tulitolewa kwa mwanaume. So if you are there, you are a man, the true man, love your husband, love your wife. And your wife, respect your husband. Unaona? Na wenye wanasemanga, oh, mimi siwezi fanya hivi, mimi siwezi. Shame on you. Na wenye wanaendaka, unajua kuna watu wanaendaka wanakaa pamoja hivi, wanaanza mimi, wewe unafanyanga bibi yako hivi? Hapana. Mimi hata siwezi mfanya. Unafanyanga bibi yako hivi? Eh, wewe hufai kumfanyia hivyo. Wewe, hata nikwambie, utaharibu boma yako na itabaki kukua hivyo. So, leo nimesema niongelee hiyo kitu. I hope mmesoma kitu. Hata kama ni watu wawili ama mtu mmoja, kuna kitu amelearn. Thank you guys for watching my video. I'm Vanilla. Next time ndakuja tuongelee another thing, na Mungu awabariki sana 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 sana, na wapenda sana sana sana. Thank you guys for watching my video. I'm Vanilla.